Tuelekee kaunti ya Kiambu sasa ambapo familia moja katika kijiji cha Kamae, kaunti ya Kiambu, inaomba msaada wa kifedha wa shilingi milioni 2 kufuatia kifo cha mpendwa wao. Familia hiyo inasema haiwezi kumudu gharama ya deni la matibabu na mipango ya mazishi.
Faith Wambui ambaye ni shangazi wa mwendazake Gladys ambaye alikuwa yatima anasimulia masaibu ya familia yake.
Alikuwa katoto kazuri, alafu sasa akazidiwa sana, tukampeleka Kenyatta, amekaa ICU for 2.5 months. Alikuwa mgonjwa sana.
Baada ya kulazwa katika chumba cha watu mahututi cha hospitali ya Kenyatta, afya ya mwendazake ilizidi kuzorota licha ya kuendelea na matibabu.
Sasa bili ikashoot ikakuwa 2.8. Sasa hiyo bill tunaona imetufinyilia juu ni kubwa sana, na unaona pia dawa tulikuwa tunanunua akiwa kwa board, unatumwa nunua hizi dawa, tukang'ang'ana tukang'ang'ana, lakini sasa venye alipasa akatuachia hiyo bill imetulemea.
Sasa familia hiyo inaomba wahisani kuwasaidia kulipa bili hiyo ili waweze kumzika mwendazake.
Hata nikijaribu aje, hata tuliji explain kwa daktari huko, tukawaambia venye tuko na venye mahali penye tuko, tukajaribu kuwaonyesha juu sisi hatuna, hata tuwezi fika hata tukijaribu.
Hata tukifanya harambee gani hatuwezi. Serikali itusaidie, maana huwa inasaidia watu wale ambao hawajiwezi.
Kwa mwenye tu atasikia huruma tu atusaidie tuweze kupumzisha huyu mwili.
Ili kusaidia familia ya Gladys, unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari ya M-Pesa 0740250665. Jina James Gethenji. Paulina Simiyu, Darubini.